Mtu mmoja amefariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu na wengine 60 wakiwemo watoto chini ya umri wa miaka 5 wakiendelea na matibabu katika vituo vya afya vya Murangi na Bukima wilayani Musoma mkoani Mara. Mganga mkuu wa wilaya ya Musoma Vijijini Dr. Gwanchele Makenge amethibitisha kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa huo katika wilaya hiyo na kusema kuwa hali kwa sasa si nzuri kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa kila siku katika maeneo mbalimbali wilayani humo. Taarifa zaidi na Jumanne Ntono.
Mganga mkuu wa wilaya ya Musoma Vijijini Dr. Gwanchele Makenge akitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Musoma Zerote Steven juu ya hali ilivyo katika wilaya hiyo kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ulioua mtu mmoja, amesema kuwa kwa sasa hali katika wilaya hiyo sio nzuri kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa wa kipindupindu kila siku.
Tulitengeneza pia kambi nyingine katika kijiji cha Bukima, ambapo kijiji hiki ndiko watu wanakotokea Irugwa wanafikia pale. Kwa hiyo kijiji hiki tulitengeneza kambi, hadi sasa kuna wagonjwa wapatao 23 ambao wamelazwa katika wameendelea kupata huduma katika kituo hicho, na hadi sasa wagonjwa 11 wameruhusiwa, wagonjwa 12 wako wodini.
Akitoa kauli ya serikali kuhusiana na hali ilivyo katika wilaya yake, mkuu wa wilaya ya Musoma Zerote Steven amewataka wananchi kuzingatia masharti ya afya ikiwemo kutokula vyakula ovyo, kutumia vyoo na kuachana.
Niwaombe wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vyoo nimepita pita humu hakuna vyoo, na tumezungumza nao pale, wanasema sisi kazi yetu kuchukua bakuli au kwa mkono, wanafanya nini? Mwiko.
Mganga mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Samson Winani amewataka wananchi katika wilaya hiyo kuondokana na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima na amewahimiza watu wote walio na dalili za ugonjwa huo kuwahi katika vituo vya afya ili wapate huduma haraka.
Huu ugonjwa usisambae. Huu ugonjwa ni hatari, una uwezo usipotibiwa mapema unaua. Sasa tunataka kwanza, cha pili, cha kwanza tunataka tufanye vitu viwili. Ugonjwa huu tuukomeshe, si ndio bwana? Na kwa bahati mbaya akipatikana mtu ana ugonjwa huu tumtibu vizuri ili asipoteze maisha.
Mkoa wa Mara ni kati ya mikoa miwili nchini iliyokumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kutokana na wananchi wake kutokuzingatia sheria za usafi wa mazingira ikiwemo kutokutumia vyoo. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Star.
Wakati